Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba sababu ambayo imeifanya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuto kumtumia mchezaji Jean Othos Baleke katika mechi zao za kimashindano, hii ni kutokana na mchezaji huyo alikuwa na mkataba na klabu ya soka ya Al Ittihad ya pale nchini Libya ambayo alitumikia miezi 6 kwa mkopo akitokea katika klabu ya soka ya TP Mazembe, ambapo Al Ittihad waliweza kufungua kesi kunako FIFA wakishtaki kwamba Yanga wamemsajili mchezaji ambaye bado alikuwa amebakiza mkataba wa miezi 6 na klabu hiyo. Kwa hiyo Al Ittihad ndio ambao waliweza kuweka pingamizi kwa Yanga Sports Club kumsajili mchezaji ambaye alikuwa bado na mkataba na klabu hiyo. Sasa habari za ndani kabisa ni kwamba FIFA wameweza kusema kwamba klabu ya soka Yanga Sports Club wanatakiwa kutoa milioni 250 kwa klabu ya soka ya Al Ittihad kama wanataka kumtumia nyota huyo, lakini kama hawataki kumtumia basi kwa upande mwingine wanatakiwa kumwachia na arudi katika klabu ya Al Ittihad akamalizie mkopo wake.